Sasa kwa sababu CCM imewachokoza wananchi, imeipa nguvu zaidi, tukienda kwenye uchaguzi leo, na hata mama kama hatakuwa makini, na itamka hadharani hapa aisikie, hata mama yangu ambaye nampenda sana, anafanya kazi nzuri sana, Dr.
Mhm. Mm. Dkt. Samia huyo, naam.
Samia, kama hatakuwa makini, ataendelea kusikiliza watu wake hao wanaomdanganya, anaacha kusikiliza kero za wananchi wake ambao tunampelekea feelers kwa njia mbalimbali, lakini yeye anachukua kwenye zile njia rasmi.
Mm.
Atajikuta 2025 Karatu akipata kura hata 10, amshukuru Mungu.
Mm. Kukubalika kwao bado hujafanya tathmini
Nimezungumzia Karatu, mimi sijafanya tathmini ya nchi. Sijafanya tathmini ya nchi, nazungumzia Karatu na ndiko nilikozungumzia.
na Karatu.
Mimi sijui Chadema Taifa, Chadema, na mimi najua Chadema Karatu pale nilipokuwa ndio naweza kutoa kauli.
Naam. Mm.
Siwezi kutoa kauli ya Chadema hiyo, watafanya tathmini zao wao.
Mm.
Mimi nimetoa tathmini ya pale ambapo nimefika, nimeangalia kwa macho yangu, nimeongea na wananchi, nimewasikia, ninajua feelings zao za mioyo yao, kwa sababu mtu kumpigia mtu lazima ianze kwanza kwenye moyo.
Naam. Mm. Moyoni, naam.
Sasa mahali ambapo sijafanya hizo tathmini siwezi kusema, lakini Karatu na ile kauli yangu ya kwamba Chadema sasa imekomaa, inaweza kuchukua ardhi, ni ardhi ya Karatu.
Mm.
Wewe kama ulipewa mamlaka, baadaye tutakayemlaumu kwenye historia sisi wanasiasa tutarudi kuangalia nani kaponza mpaka Karatu rais kapata kura 10.
Mhm.
Tutaenda kutathmini, lakini tutakuta kumbe ni tatizo la maji.
Mhm.
Nini kilitokea? Huyu waziri kamdanganya rais.
Mm.
Sawa?
Naam.
Anaweza kuonekana kuwa mchapakazi mzuri. Na bahati nzuri huyu waziri mimi niliongea naye mwenyewe, nikamweleza hali halisi, alikaenda Karatu, akazunguka, akanipigia simu, "Dokta, nimeona hali halisi, ule mradi hauwezi kuchezewa."
Mhm.
Lakini cha ajabu, labda nikupe siri tena.
Naam.
Unajua serikali zinapita, hawajui wanavyopatikana wasaidizi wa rais, wanataka kujipendezesha kwa rais, hawajiamini wenyewe, hawafanyi utafiti, wanakurupuka.
Mm. Mm. Mm.
Yako mambo mengi tu hapo.
Naam.
Kwanza sheria haimruhusu kuunganisha. Yeye waziri hana mamlaka hayo kisheria, hana mamlaka.
Mm.
Sheria inatamka wazi, hana mamlaka. Na kanuni baada ya mimi kuondoka, baada ya uchaguzi wa 2010, mimi nilihoji.
Mamlaka. Mm. Mm.
Na kama utaenda mbele zaidi kwenye hilo ulilolisoma, nikakwambia tuligharimia utafiti wa kutengeneza mfumo wetu wa kwenda kupokea taarifa za uchaguzi, zile maboksi na maboksi yanajaza chumba kikubwa kama hiki cha kwangu.
Naam. Mm. Mm. Naam.
Hiki chumba hapa tulikokaa yote imejaa mpaka kule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa upande moja, pamoja na wizi uliokuwepo kwa upande wa serikali na chama tawala, kulikuwa pia na udhaifu mkubwa kwa upande wa kwangu, kwa sababu zile karatasi zingelipelekwa ndio zingerudisha matokeo, lakini hazikupelekwa.
Mm. Mm.
Sasa kama hazikupelekwa, ni tafsiri ni mbili tu.
Mm.
Kulikuwa na hujuma ya ndani. So bila hujuma utaelezaje maboksi ambayo tumelipia mamilioni ya pesa alafu hayakupelekwa kule maeneo yalikotakiwa kufanya kazi?
Kuhakikiwa, naam.
Hilo la kwanza. Kwa hiyo lazima upate mtu mwenye akili, lazima atafsiri what happened, kuna nini pale.
Pate mashaka, naam.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, wakati mimi nahangaika sikupata, na nimeitaja nadhani kwenye kitabu, sikupata ule ushirikiano wa kusema we fulani fuatilia pale, fuatilia pale tupate yale matokeo, zile return, zile zile karatasi za matokeo, zile forms, nadhani ni A, 26A, 21A, nimeisahau siku hizi, nadhani kwenye kitabu utaikuta ile form.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Kuna form tatu zinatolewa kwa ajili ya rais, kwa ajili ya wabunge na kwa ajili ya diwani.
Urais na udiwani.
Zile form za matokeo ambayo ndio inajumlisha matokeo, ambayo ndio inatoka kwenye kituo inapelekwa kwenye kata, kutoka kwenye kata inaenda kwa returning officer kule wilayani.
Mm. Naam. Naam.
Sasa zile form sisi za kwetu tukataka tuzifuate, lakini hazikufuatiliwa. Lakini na zile form tulizotengeneza kuleta hiyo taarifa haikuwepo. Badala yake zile raw papers tulizolipia ilibaki pale kwenye ofisi. Kwa mimi nadhani hiyo niachie tu kwa kuwa iko kwenye kitabu tayari.
Mm.
Hicho kitabu ni cha mwaka 2018.
Mm. Mm.
Wanaotaka watajenga. Sisi wanasiasa huwa hatupigi mark time.
Naam.
Tunaendelea mbele.
Mnaenda mbele.
Kwa hiyo mimi naendelea mbele. Hayo ya sasa hayanisaidii sana, isipokuwa yanaweza kutupa tahadhari kwamba kwa nini ndani ya vyama Kwa nini ndani ya vyama wakati mwingine, je, tunaweka system zinazoweza kutuletea matokeo sahihi au ndio maana tunabaki kulalamika?
Kwenye mm. Matokeo sahihi.
Sasa kama hujapeleka, huna kitu mkononi mwako, utaachaje kulalamika? Lakini unalalamika wakati hukutimiza wajibu wako. Ukisoma kwenye introduction ya kitabu hicho, nimesema kitatumika na wanasiasa, kitatumika na vyuo vya mbalimbali na wanaopenda kupata taarifa za jumla za kisiasa.
Naam. Za kisiasa, naam.
Hiki kitabu kimsingi ni kitabu cha kisiasa. Naamini kuna kugeukana na dalili za kugeukana. Soma kitabu vizuri utaji. Kuna sura nyingi kwa nini watu wanageukana. Moja inaweza kuwa hiyo uliosema, inawezekana mtu kapewa kitu kidogo, inawezekana kuna hata uzembe tu wa kawaida, mtu akatelekeza wajibu wake aliyotakiwa kufanya. Sasa deep research ndio itaonyesha, na ndio maana kwenye kitabu nazungumzia vyuo vyetu vya vyuo vikuu vyetu, hasa vitengo vya sayansi ya siasa, vifanye utafiti wa kina.
Naam. Naam.
Na nimeeleza kabisa siridhiki na vyuo vyetu vinavyofanya utafiti, kwa sababu watu wetu mbalimbali kutoka vyuo vikuu wanakuja kwangu mara nyingi. Nilipokuwa katibu mkuu nimesaidia sana watu wengi wa level ya masters na level ya udaktari wanakuja kufanya utafiti, lakini vitu vinavyoulizwa mara nyingi si vitu vya kutupeleka mbele.
Naam.
Kwa hiyo ningeshauri wa vijana wetu wanaofanya utafiti wajaribu kudesign kwa umakini zaidi vitu ambavyo wanavifanyia study ili kwa generation inayokuja viweze kusaidia zaidi vijana wetu na watu mbalimbali wanaotaka kufahamu maswali kama haya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.